Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika baadhi ya vitu mawasiliano yanaendelea na ujira wake unapatikana duniani na akhera. Mmojawapo ni jambo ambalo kwamba ukiona mzee wako ana usuhba na mtu, mzee wako ana urafiki na mtu, yule rafiki yake baba yako akishaondoka, mzee wako akishakuwa amefariki, jitahidi ule urafiki na ule usuhba wa yule mzee wako, kama baba yako kama mama yako ana rafiki huko, jitahidi wale marafiki kuwafanyia wema. Kwa nini? Kwa sababu kuwafanyia wema wale marafiki, ule ukaribu na ule muwasala, muungano na zile thawabu na zile fadhila zinaendelea kwako wewe, na vile vile huu muwasala unakuwa unaendelea mpaka siku ya Kiyama. Na hii ndio maana ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, abarrul birri an yasila ar-rajulu wudda abihi, wema wa wema, miongoni mwa wema mtu aunge mapenzi ya baba yake. Kivipi kuunga mapenzi? Baba amekufa, kuwa makini, fanya mema kumfanyia rafiki wa baba yako au rafiki wa mama yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.